Wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga mkoani Mtwara wamefanya usafi na kuchangia damu pamoja na kutoa msaada kwa wagonjwa katika kituo cha afya Ufukoni, ikiwa ni kuelekea kilele cha siku ya mwananchi. Shughuli hizo zimefanyika mapema leo Septemba 11, ikiwa ni sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii, hasa kwa wenye uhitaji. Wakizungumza na Chivihi Media, mashabiki hao wameeleza dhamira yao juu ya shughuli hizo, huku wakionyesha imani kubwa kutokana na usajili uliofanyika katika kikosi chao.
Tupo hapa kama kawaida yetu sisi wanayanga, huwa tuna siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi ni kesho, nikimaanisha kesho Ijumaa. Leo hii tupo hapa, huwa tuna ratiba au huwa tunajitoa kwa jamii kwa jambo lolote lile. Sisi leo tumeamua kukutana hapa katika kituo cha afya cha Ufukoni kwa ajili ya kufanya usafi, lakini mwisho kabisa tutatoa damu. Tutatoa damu ili iwasaidie wale watu wenye uhitaji. Lakini pamoja na hayo, baada ya zoezi hili wengi wetu tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuondoka leo hii kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kesho tukio kwenye kilele cha siku ya mwananchi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanayanga wenzangu, wale ambao wataanza kusafiri leo wasafiri salama, na wale watakaosafiri kesho basi na wao wasafiri salama. Lakini mwisho ya yote niseme tu kwamba sisi tumejiandaa mwaka huu kufanya mambo makubwa. Yanga yetu ninaiamini na Yanga yetu itafanya mambo mazito kupita yale yaliyopita.
Ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambayo inafahamika kwamba itakuwa siku ya tarehe 12 kesho. Sisi kama wananchi na wanachama wa Yanga manispaa Mtwara Mikindani, leo tuko hapa katika kituo cha afya Ufukoni kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kujitolea damu, lakini pia kutakuwa na zoezi la kugawa zawadi kwenye wodi ya wamama na watoto wadogo. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha kwa kweli, mpinzani wangu jana nimemuona, na niwaambie tu wale hawajasajili wamesanidi sanidi. Unajua inawezekana hela yako haitoshi kujenga nyumba mzuri, kwa hiyo unaamua kusanidi sanidi ili na wewe upate sehemu ya kulala. Wale wajomba wamesanidi sanidi, na niwaambie tu kwamba waliowazungumza yote tumeyarekodi, tumempelekea Pacome ndo hakimu, na naamini tarehe 16 kwenye ngao ya jamii atakwenda kuwahukumu. Asante.
Ya usajili kwenye kikosi changu mimi ninategemea kwamba mwaka huu tunaendeleza tena. Sita ile inakuja, kulikuwa na tano, sasa inakuja sita. Nimeona wenzangu jana wamecheza pale wanahangaika hangaika tu na timu ndogo kabisa ile. Sasa huyo Simba mweusi tunamtahadharisha, kuna baka kwa anamngojea. Maana yule acheze jaziba, akipigwa bega moja tu jaziba anapiga ngumi, kadi nyekundu tayari. Usajili wangu ni imara sana.
Ikiwa tumekuja kufanya usafi katika zahanati ya Pacha ambaye ikiwa pamoja na mwendelezo wa utoaji wa kuchangia damu. Baada ya hapo tutakabidhi baadhi ya vifaa vingine, na baada ya hapo kuna watu wataondoka kuelekea kwenye kilele cha mwananchi Dar es Salaam. Usajili uliofanyika katika kikosi changu nashukuru, nimeona maendeleo, nimeyafuatilia baadhi ya mechi ambazo tulikuwa tunafanya majaribio, ushindi ni upo, bado mwendelezo upo. Kwa hiyo hata jana jinsi tulivyoangalia kwa upande wa wenzetu, tumeangalia mazingira yao na upungufu wao bado kabisa, hata kwenye asilimia 60 bado wajipange vizuri.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu kwa wenye uhitaji wa mama wajawazito na wenye uhitaji wa damu. Wenye uhitaji wa damu. Pia tumekuja hapa kwa ajili ya kusapoti Yanga yetu, yani siku ya wananchi inayoelekea kesho. Timu yangu naiamini, imejipanga. Wenzetu jana timu yao jana tumeiona, mapungufu yao tumeyaona.
Baadhi ya wagonjwa waliopatiwa msaada huo wametoa shukrani kwa mashabiki hao, huku wakiwaomba kuendeleza matendo hayo kutokana na uhitaji mkubwa uliopo katika jamii.
Nashukuru washabiki wa Yanga kwa msaada huu walionipatia, utanisaidia mimi na mtoto wangu. Nawatakia kila la heri kwa msimu ujao. Wasiache kutoa msaada kama hii kwa sababu jamii ina uhitaji mkubwa sana.
Wito wangu kwa wanayanga kushirikiana kama hivi kwenye vituo vya afya, kutoa damu na kuchangia changia tu kwa vifaa mbalimbali ambavyo vinakuwa.
vya umuhimu kama hivyo damu, kwa kila kitu. Kwa yaani wajitokeze kama hivyo kwa hospitali zingine zinazoendelea, sio wafanye tu hapa. Kwa hiyo waende kila hospitali, yani wachangie damu kwa sababu damu ziuzwi. Kwa hiyo ukichangia damu kwa mwenye mhitaji kama ana tatizo hilo akiongezewa inakuwa vizuri.
Naye mratibu wa kituo hicho wamepongeza mashabiki hao kwa kitendo cha kiungwana walichokifanya.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi au wapenzi wa Young African kwa kuja kutusaidia kwenye kufanya usafi, lakini kutoa chochote kitu ambacho wanacho katika kituo chetu, lakini kuchangia damu kwa ajili ya wa ndugu zetu au wamama wajawazito ambao wanakuwa na changamoto ya damu kwa wakati wa kujifungua na wakati mwingine. Kwa hiyo napenda kuwashukuru, lakini pia kwa sababu wamekuja hapa na wataanza safari kuelekea Dar es Salaam kwenye kilele cha siku ya wananchi. Nafikiri tuendelee kuwaombea kwa Mungu ili wafike salama na warudi salama, ili wakasherehekee sherehe yao na mwisho wao wasite kurudi kwa wakati mwingine kwa ajili ya kusapoti kituo chetu.